A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah tunaendelea na majina, lakini tupo na topiki yetu ya a'dhaul jismi, viungo vya mwili. Kama tulivyoona katika video iliyopita, tulisoma majina haya katika viungo vya mwili nambari 1. Kwa hiyo leo insha Allah tunaendelea nambari 2. Kama tulivyosema kwamba somo letu hili la kujifundisha lugha ya Kiarabu lipo katika hali ya mtiririko, silsila. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia vipindi hivi, kwani utapata faida, lakini pia utajua lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa insha Allah. Kwa hiyo insha Allah, bila ya kupoteza muda, twende moja kwa moja. Haya, leo tupo na kiungo chetu cha mwanzo kabisa ambacho kuwa ni jino. Jino linaitwaje kwa Kiarabu? Jino kwa Kiarabu ni sinnun. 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 Sinnun maanake ni jino, lakini sinnun ni jino moja. Je, yakiwa meno mengi yataitwaje kwa Kiarabu? Meno mengi kwa Kiarabu ni asnanun. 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 Asnanun manake ni meno mengi. Kama nilivyokuambia katika video iliyopita kwamba nimekuandikia maneno mawili. Maneno hayo mawili manake neno la mwanzo lipo katika hali ya umoja, lakini neno la pili lipo katika hali ya wingi. Kwa hiyo sinnun manake ni jino moja, yakiwa mengi ni asnanun. Asnanun. Asnanu manake ni meno mengi. Kwa hiyo sinnun asnanun, sinnun asnanun. Haya, hilo ilikuwa ni jino, lakini jino la pili au kiungo cha pili ni mguu. Mguu unaitwaje kwa Kiarabu? Mguu kwa Kiarabu ni rijlun. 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 Rijlun manake ni mguu, lakini rijlun ni mguu mmoja. Je, ikiwa miguu mingi itaitwaje? Miguu mingi ni arjulun. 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 Arjulun manake ni miguu mingi. Kwa hiyo rijlun mguu mmoja, arjulun ni miguu mengi sana. Haya, kiungo chengine ni kifua. Kifua kinaitwaje kwa Kiarabu? Kifua kwa Kiarabu ni swadrun. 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 Swadrun manake ni kifua, lakini swadrun kipo katika hali ya umoja, yani ni kifua kimoja. Je, vikiwa vifua vingi vitaitwaje kwa Kiarabu? Vifua vingi kwa Kiarabu ni sudurun. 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 Sudurun manake ni vifua vingi. Kwa hiyo swadrun sudurun. Swadrun sudurun. Swadrun sudurun. Kwa hiyo swadrun ni kifua kimoja, sudurun ni vifua vingi sana. Haya, kiungo chengine ni kitovu. Kitovu kinaitwaje kwa Kiarabu? Kitovu kwa Kiarabu ni surratun. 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 Surratun manake ni kitovu, lakini kipo katika hali ya umoja, ni kitovu kimoja. Vikiwa vitovu vingi vitaitwaje? Vitovu vingi ni surarun. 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 Surarun manake ni vitovu vingi. Kwa hiyo surratun surarun. Surratun surarun. Surratun surarun. Kwa hiyo surratun ni kitovu kimoja, surarun vitakuwa vitovu vingi sana. Haya, kiungo chengine ni tumbo. Tumbo linaitwaje kwa Kiarabu? Tumbo kwa Kiarabu linaitwa batnun. Batnun, batnun, batnun manake ni tumbo, lakini lipo katika hali ya umoja, ni tumbo moja. Je, yakiwa matumbo mengi kabisa yataitwaje?
Matumbo mengi ni butunun, butunun, butunun. Butunun maana yake ni matumbo mengi sana. Kwa hiyo batnun, butunun, batnun, butunun, batnun, butunun. Kwa hiyo batnun ni tumbo moja, butunun matumbo mingi sana. Haya, kiungo chengine ni paja. Paja kwa Kiarabu ni fakhdhun, fakhdhun, fakhdhun. Fakhdhun manake ni paja. Paja. Lakini lipo katika hali ya umoja. Paja ni paja moja, lakini je, yakiwa mapaja mengi itaitwaje? Mapaja mengi yanaitwa fukhudhun, fukhudhun, fukhudhun. Fukhudhun manake ni mapaja mengi. Kwa hiyo fakhdhun, fukhudhun, fakhdhun, fukhudhun, fakhdhun, fukhudhun. Fakhdhun ni paja moja, fukhudhun mapaja mengi sana. Haya, kiungo chengine ni mgongo. Mgongo unaitwaje kwa Kiarabu? Mgongo kwa Kiarabu ni dhahrun, dhahrun, dhahrun. Dhahrun ni mgongo, lakini uko katika hali ya umoja, itakuwa ni mgongo mmoja. Je, ikiwa migongo mingi kabisa, itakuwa ni dhuhurun, dhuhurun, dhuhurun. Kwa hiyo dhahrun, dhuhurun, dhahrun, dhuhurun, dhahrun, dhuhurun. Kwa hiyo dhahrun itakuwa ni mgongo mmoja, dhuhurun ni migongo mingi sana. Haya, kiungo chengine ni shingo. Shingo itaitwaje kwa Kiarabu? Shingo kwa Kiarabu ni unuqun, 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 unuqun. Unuqun manake ni shingo, lakini ni shingo moja. Je, zikiwa shingo nyingi zitaitwaje kwa Kiarabu? Shingo nyingi kwa Kiarabu ni a'naqun, a'naqun, a'naqun. A'naqun ni shingo nyingi sana. Kwa hiyo unuqun ni shingo moja, a'naqun ni shingo nyingi sana. Haya, kwa leo insha Allah tutafikia hapa, na hisi tumepata faida japo kidogo. Hii ni sehemu ya pili ya majina ya viungo, lakini insha Allah usiache kufuatilia sehemu ya tatu. Viungo bado vipo, tuliona viungo nambari 1 na leo nambari 2. Kwa hiyo viungo vyetu bado havijamaliza, tupo katika a'dhaul jismi, viungo vya mwili. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia video itakayofuata ambayo kuwa itakuwa ni video nambari 3. Kama tulivyosema, tukitoka viungo vya mwili tutakuja kuona majina ya vitu vingine. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia video zinazofuata, kwani utajua lugha ya Kiarabu kwepesi kabisa insha Allah. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.